Inua uchumi wa wilaya ya Sengerema Buchosa. Hii ni barabara ya kimkakati, ni barabara ya kiuchumi, ni moja ya barabara ambazo tumezianza kuzijenga. Kwanza iko kwenye ilani, ni ahadi ya viongozi, sasa tumeanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Na niwahakikishie TANROADS hao tunaowasimamia tuna zaidi ya kilomita 36,000, lakini zilizojengwa kwa kiwango cha lami ni kilomita 12,000 tu. 12,000. Sasa unaweza ukaona barabara ngapi hazijajengwa, lakini leo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ana mapenzi na Wanasengerema, ni eneo la kimkakati, ameleta barabara ijengwe, na mimi niwapongeze wenzangu kwa kupata hiyo barabara. Kazi kubwa umeifanya kumshawishi Dr. Samia Suluhu Hassan atoe kibali barabara hii ijengwe. Hongereni sana wana Sengerema. Lengo la serikali kuijenga kwa kiwango cha lami barabara hii ya Sengerema hadi Nyehunge yenye urefu wa kilomita 54.4 ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, barabara ya Sengerema hadi Nyehunge urefu wa kilomita 54.4 ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya Geita, Kagera na Kigoma. Barabara hii itakapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali na abiria, bidhaa za uvuvi, mazao ya chakula, mazao ya biashara, mazao ya misitu na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi waishio maeneo ya wilaya ya Sengerema, hasa halmashauri ya Buchosa zitaimarika zaidi. Pia mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa wananchi wetu wakati wa ujenzi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, leo tumeshuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara ya Sengerema hadi Nyehunge kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 54.4 ambapo ujenzi utatumia kwa kutumia fedha za ndani kwa 100%. Fedha hii sio ya wahisani, ni fedha kama alivyosema Mheshimiwa Tabasamu, ni fedha ya ndani ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa. Mengi ameongelea Tabasamu jinsi ya kuilinda hiyo fedha ambayo Mheshimiwa anatoa. Hii ni moja tu ya juhudi na mikakati ya serikali yenu chini ya uongozi thabiti wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha maisha ya wananchi wake hususan wana Sengerema. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ujenzi wa barabara ya Sengerema hadi Nyehunge utagharimu jumla ya shilingi bilioni 73.0479 bila kujumuisha ongezeko la thamani, yani VAT, ya shilingi bilioni 13.148 na utatekelezwa na kampuni ya AVM Dillingham Construction International ya nchini Uturuki. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, katika ukanda huu wa Ziwa kuna miradi na madaraja na barabara muhimu ambazo ujenzi au ukarabati wake unaendelea kwa kugharimiwa na serikali. Naomba kwa uchache niitaje hiyo miradi. Mradi wa kwanza ni kama nilivyosema, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Barabara nyingine ni barabara ya kule Tarime Mugumu, sehemu ya Tarime hadi Nyamwaga. Barabara nyingine ni barabara ya Burigi Chato National Park. Barabara nyingine ama daraja lingine, daraja la Kitengule lenye urefu wa mita 140 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 18. Barabara nyingine ni ya Nyamuswa Bunda Kisorya hadi Nansio, sehemu ya Nyamuswa Bunda hadi Bulamba kilomita 56.4 na barabara ya Makutano Nyamuswa hadi Ikoma Gate sehemu ya Sanzate hadi Nata kilomita 40. Tunahitaji miradi hii ili wananchi wa kanda hii wajue kwamba kwa nini tunaunganisha barabara na barabara. Tunataka ili ukitoka kwenye barabara nzuri uendelee na barabara nzuri, na mahali ambapo unatumia siku mbili utumie masaa machache tu. Miradi ambayo iko katika hatua ya ununuzi hatujaanza, ipo katika ya ununuzi, tunategemea kuianza muda wowote, ni hii ifuatayo: ujenzi wa daraja la Simiyu lenye urefu wa mita 150 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 3. Barabara ya Sungusila hadi Nzela Nkome kilomita 20.36. Pamoja na barabara hii pia tutajenga ramp ya feri pale Nkome. Barabara ya Kyerwa hadi Omurushaka kilomita 50. Barabara ya Omukarongo Kigarama hadi Murongo sehemu ya kutoka Businde hadi Murongo kilomita 53. Barabara ya Kagera Sugar Junction hadi Kakunyu sehemu ya Kagera Sugar Junction hadi Kitembule. Barabara ya Tarime Mugumu sehemu ya Mugumu na mzunguko wa Mugumu na barabara unganishi kilomita 3.6. Tunayasema haya ili muone kazi ambayo serikali ya awamu ya sita inaifanya, na miradi yote inayotaja hapa ni miradi ambayo imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kibali kazi iendelee na inaendelea kweli kweli.